Kitaka chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Tanzania TCCIA kuhakikisha kinawawezesha wananchi kwenye mikoa yao kutambua fursa zilizopo katika kipindi hiki ambacho serikali imeelekeza nguvu zaidi katika uchumi wa viwanda. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Asia Matona.
Kabila la Wahadzabe wanaoishi kuzunguka ziwa Eyasi katikati ya bonde la Ufa ni moja ya kabila ambalo ni changamoto kubwa kuwabadilisha. Hata fursa ya kilimo huipa kisogo na kuhamia katika mapori makubwa yenye utajiri wa matunda, mizizi na asali. Fursa nyingi ziko mikoani. Tatizo kubwa ni utayari wa wananchi katika kuziona na kuziendea fursa hizo. Kwa kuliona hilo, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage akatoa rai kwa Chama cha Wafanyabiashara wenye Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA.
Na wategemea wao wakanisaidie kwenda kuwachangamsha wananchi mikoani, kwa sababu wanawakilishi mkoani na wilayani, wawachangamshe wananchi kupitia kwenye yale mabaraza ya biashara ya mkoa, kusudi wananchi waweze kumiliki. Kila mkoa utambue ni fursa ipi unaweza kufanya vizuri, ila kila mkoa uweze kujitambulisha.
Tayari chama hicho cha wafanyabiashara TCCIA kimelipokea hilo na hii ndiyo mikakati yake.
Viwanda vya Tanzania unajua msingi wake ni agro processing, na vile vile sisi tunaangalia kilimo. Kwa hiyo katika kuhamasisha kilimo, tutahamasisha kilimo cha raw materials za kuchakata, kwa hiyo pamoja na viwanda.
Tayari chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Tanzania TCCIA kimepata uongozi mpya kupitia mkutano mkuu wa mwaka, tayari kuiendea mikakati ya chama hicho.